Assalamu alaikum. Nawasalimu na kuwakaribisha tena katika ukumbi huu. Mwenyeji wenu ni yule yule Kisakason. Discussion iendelee. Je, wajua kwamba mbali na ule moyo wa nyama, moyo wa kitabibu, kuna moyo wa hisia? Na kama ambavyo ule moyo wa kitabibu unapata maradhi, ule moyo wa hisia pia kuna wakati unapata shida, unapata maradhi, unapata matatizo ambayo kama mwenye maradhi hayo hajakuwa makini, maradhi hayo yanaweza yakakomaa na kumletea shida kubwa. Si ajabu mtu akajikuta haridhishwi na jinsi ambavyo anaishi na nduguze na watu wanaomzunguka, bimaana hawamtendei wema kwa kiasi alichotarajia. Yaani wema anaotenda yeye hauendani na wema wanaomlipa wale ndugu ambao anawatendea wema. Mtu huyo hufika wakati akaumia moyoni, akapata majuto na masikitiko, kwa nini mimi watu wananifanyia hivi? Na akaanza kuwachukia wale watu kwa sababu tu anaamini hawamtendei haki. Katika uhalisia huenda ni sahihi kwamba unaishi na watu wasiokuwa waadilifu, watu wa ovyo. Lakini hapa tunachofanya ni kutahadharisha tu kwamba huo ni mtego unaoitwa Entitlement Trap. Maana yake ni kujihisi kustahiki kutendewa wema zaidi, na kwa sababu hiyo basi madhara yake yanakuwa unapata ugumu wa kutambua thamani ya wema au hisani ambayo unatendewa na watu wengine. Mtego huu unawakabili watu ambao si wazoefu wa kusumbuka kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo pindi unapodhaminiwa, unapofadhiliwa, unapofanyiwa hisani na watu wengine, unashindwa kujua thamani halisi ya ule ufadhili uliofadhiliwa au ile hisani uliotendewa. So katika hali kama hii, shida inakuwa si wale wanajamii wengine, bali ni mtu mwenyewe ana maradhi, hawezi kutambua wema wanaomtendea watu wengine. Watu wanafanya vitu vikubwa, lakini yeye anaona ni vidogo, havina thamani yoyote, na anadai, moyo wake unadai vitu vikubwa zaidi. Kinachotakiwa ni uchunguzi wa kitaalamu, utaalamu wa moyo wa hisia, ili kugundua tatizo hasa liko wapi. Na pale ambapo dalili zimegundulika kwamba mtu ana maradhi haya, ipo tiba, lakini inahitaji utayari. Inahitaji utayari kwa sababu focus inahama kutoka kwenye jamii inayomzunguka mtu inarudi ndani yake mtu. Na kama kawaida ya tiba nyingi inaweza ikaenda kinyume na matamanio ya moyo wa mtu. Kwa hivyo mzee baba, mzee mama, jikaze na ufuate maelekezo, kwa sababu inaweza isiingie akilini. Tiba yenyewe badala kuadhibu wale watu ambao unaona ni wabaya, unachotakiwa ni kama kuwapongeza, kwa sababu tunakushauri uendelee kuwatendea wema zaidi, yani uongeze kipimo cha kuwatumikia wale watu, kipimo, kiwango, kiasi cha kuwanufaisha wale watu kwa kufanya mambo mengi na makubwa zaidi kwa ajili yao. Tiba hii itakusaidia kuwa kama ni mafunzo kwako ya kutambua kwa kina zaidi gharama ya kutenda wema, ili uweze kuthamini wema unaotendewa hata ukiwa ni mdogo. Ujue kwamba wale watu wanaokufanyia mambo ya madogo, tukiashumu kwamba yapo mambo madogo ambayo unaona madogo wanakufanyia wewe huyathamini. Kwa hiyo upite katika yale mapito wanaopita wao wanapokutendea yale mambo mema, uone gharama ambayo wanaipitia, basi na wewe ndipo uweze kujua kwamba kumbe haya mambo anayafanya kwa gharama kwa ajili yangu, ndio ujue kwamba yana thamani. Vile vile unatarajiwa kujifunza kupata furaha kutokana na kutoa. Mbali na yale matarajio yako ya kupata furaha kwa kupokea, sasa unapata darasa la kufurahi zaidi pale ambapo unatoa. Ni nadharia ambayo imejaribiwa na watu wenye mafanikio makubwa ambao walipata fursa ya kuvuna mafanikio makubwa duniani, lakini kule kuvuna kwao hakukuwaongezea furaha, bali pale walipoanza kutoa na kuwanufaisha watu wengine, ndipo walipoanza kuiona furaha halisi ya maisha ya duniani, ile ambayo waliikosa pindi ambapo walikuwa wakikusanya mali nyingi na wakipokea kutoka kwa watu wengine. Lakini kumbuka hapa tunazungumzia watu ambao wanatafuta usawa katika maisha ya kawaida. Hatuzungumzii watu wanaofanya dhulma ya wazi au watu ambao ni maadui. Nini maoni yako?